Sio msemaji wa chama wala sio mzungumzaji wa viongozi, lakini kwa maoni yangu mimi na kwa namna ninavyofuatilia mimi, mengi ya mambo yanayozungumzwa ni rumors. Kwa mfano, niliona mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi Sugu wanamzushia taarifa, mara anahama, mara amelalamika hiki, amelalamika hiki, lakini yeye mwenyewe anakanusha. Kwa hizi ni rumors. Mwisho wa siku, waandishi mjifunze kwamba anayeweza kutoa taarifa sahihi ni muhusika yeye mwenyewe. Mitandaoni kumekuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo rumors zipo kipindi hiki cha uchaguzi. Yawezekana wanamtamani sana Sugu atoke, lakini Sugu huo mpango hana. Kwa hiyo wanamtengenezea vipropaganda vingi ili ajae kwenye mfumo, lakini Sugu ni strongest man, ni smart, ni mtu ambaye ana msimamo. Kwa hiyo hilo swala, pamoja na kwamba mimi sio mzungumzaji wake, nimejaribu kutoa maoni yangu kwa jinsi ninavyomfahamu na jinsi ninavyofahamu taarifa zinazotolewa kwenye mitandao kwamba ni rumors, lakini zaidi anaweza akaja kuzungumzia yeye mwenyewe. Mimi nina wito wa aina tatu. Wito wa kwanza, narudi pale pale, ninao wito kwa serikali. Na wito kwa serikali kwamba nchi inahitaji uchaguzi bora, uchaguzi huru na haki, na watu pekee, wadau pekee wanaoweza kupelekea nchi kuwa na uchaguzi huru na haki ni serikali. Na kwa sababu serikali tunaamini kuna watu wenye hekima, wenye busara, wa kweli, wenye maono, natoa wito, hebu wajaribu kutumia hizi talanta zao walizopewa na Mwenyezi Mungu, talanta ya hekima, talanta ya busara, talanta ya uvumilivu na uelewa. Hebu watupeleke kwenye reforms ili tuwe tuna uchaguzi mzuri, huru na haki. Huo ni wito wangu wa kwanza kwa serikali. Lakini wito wangu wa pili ni wito kwa vyama vingine vya upinzani kwamba kwa sababu wanafahamu mfumo mzima wa uchaguzi ni mbovu, na kwa sababu wanafahamu hata wakishiriki uchaguzi hamna watakachoambulia, mimi natoa wito, siku bado ni vema vyama hivi vikajiondoa kwenye uchaguzi, waiachie CCM ishiriki peke yake. Kwa wito wangu kwa Chauma, sijui ACT, sijui CUF, kama kweli wanawapenda wananchi na kama kweli ni vyama vya siasa vilivyo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, waachane na habari za uchaguzi, wabaki na ajenda ya wananchi ya no reform no election. Lakini wito wangu wa tatu ni kwa wananchi. Natoa wito kwa wananchi wa Tanzania kwamba tuungane kwa pamoja, tuwe na kauli moja ya no reform no election, ili kwa pamoja kauli yetu iweze kuleta kitu kizuri cha tume huru ya uchaguzi na mifumo mizuri ya uchaguzi.